Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na wala tusiteseke na maradhi ima shida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, viumbe wanaokupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Usikose kupata mafuta yangu, mafuta yangu ya nuru na mafuta yangu ya kutoa mashaitani kwa bei ya 40,000 chupa moja, insha Allah. Tusome ndugu zangu ili tujifunze, tusome ili tujue, tufanye kazi tukijua, tufanye kazi kwa uhakika, tusibahatishe, tusipende kununua dawa za madukani, kwani zinasababisha watu wengi leo wachukie tiba kwa sababu hazina majibu. Mtu anaona shortcut rahisi tu kununua dawa ya 500 anaenda ikamtibu. Sio kweli. Tuandae dawa kitaalamu tupate faida. Inshallah leo nakuja kukupa dawa nzuri sana ya kufungua biashara. Wapo ndugu zetu wengi sana ambao biashara zao zimefungwa na kujifungua ni shida, watu wanateseka sana. Sasa ikiwa biashara yako imefungwa, ndugu yangu, umeshatumia dawa nyingi nyingi, sasa fanya yafuatayo. Chukua dawa inaitwa Italigola, dawa original, andaa kitaalamu. Chukua dawa inaitwa Nkanya, iwe original, iandae kitaalamu. Chukua dawa inaitwa Mkola, iwe original, iandae kitaalamu. Chukua Mwavi, iwe original, iandae kitaalamu. Baada ya hapo, chukua pilipili kichaa 7. Twanga dawa zako zote hizo upate unga laini, iwe laini zote kwa pamoja. Baada ya hapo, chukua mchanga wa njia panda 7. Baada ya hapo, chukua mchanga wa kona, kila kona ya biashara. Kama ni mtembeaji, basi chukua mchanga wa njia iliyonyooka. Baada ya ule mchanga wa njia panda 7, chukua mchanga wa barabara iliyonyooka, chukua mara moja. Kama ni biashara ya kutenga, chukua pale unapofanyia biashara mchanga wa pale. Kama ni kwenye jengo, chukua kila kona 4 na ya katikati. Changanya kwenye dawa zako hizo. Baada ya hapo, chukua kitambaa chekundu, funga hiyo dawa yako, nyunyizia chumvi juu yake. Yani juu ya hicho kitambaa nyunyizia chumvi, chukua chumvi ya mawe iroweke kwenye maji, alafu kile kitambaa nyunyizia yale maji ya chumvi. Ukishanyunyizia kile kitambaa chako, nenda kifikie njia panda kikiwa na yale maji ya chumvi, kikae pale siku 3. Baada ya siku ya 4, nenda katoa dawa yako, ipo tayari. Matumizi ya dawa, utachukua moto. Hatua ya kwanza utachukua moto, unaanza kuchoma kama ni kwenye biashara. Kama ni wewe mwenyewe unatembea nayo, jifukize kwenye kitezo dawa hiyo. Alafu baada ya hapo ikoge dawa hiyo kidogo. Kama ni mtembeaji, kidogo sana, weka kwenye maji mengi, iwe ya mbalimbali sana, yani ukoge iwe ya mbalimbali sana kwenye kukoga. Nadhani naeleweka, usiweke nyingi sana kwa sababu ina pilipili. Weka kidogo sana kwenye maji mengi sana. Ni dawa nzuri sana. Usifanye kama tofauti na ninavyokuelekeza. Baada ya hapo nyingine, mwagia mwagia kwenye eneo lako la biashara. Ndugu yangu, ile ya kukoga unaweza ukatoa ile pilipili, usiweke pilipili. Lakini ukitaka kutengeneza kwenye kukoga, weka maji mengi sana, halafu dawa iwe kidogo sana. Nadhani naeleweka vizuri. Kwa hiyo inshallah tumia ndani ya siku 7. Kila siku kukoga ni mara moja. Kukoga ni mara moja, lakini kumwagia na kuchoma ni asubuhi na jioni mpaka dawa itakapokwisha, ima ndani ya siku 7. Insha Allah biashara yako itafunguka vizuri sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.